Na akaondoka.
Tokea mtoke hapa mnakimbizana huko kilikikili, Wini hajarudi hapa nyumbani wala kuonekana mitaa hapa nyumbani. Sijamuona wala hajaonekana.
Hivi huyu mwanamke ananitafuta nini mimi?
Vipi, kwani kuna tatizo?
Haya kuhusu.
Ovyo. Mzima ovyo.
Tatizo vijana wengi tumeshakariri. Kila mtu akisoma lazima ajiriwe serikalini. Jambo ambalo kwa karne hivi sasa limekuwa ni ngumu mno. Shida inakuja siku hizi wasomi wamekuwa ni wengi kuliko ajira. Kwa hiyo kitendo cha mtu kusomea udokta na akaja kuwa mkanga kiepe sasa hivi ni jambo la kawaida. Yaani simple to simple.
Ndugu yangu, unajua tatizo linakujaje? Utakuta mtu anasoma, ukoo mzima utashangaa unamtegemea yeye kama mkombozi wao. Pindi amehitimu masomo yake na kutafuta ajira. Na amekuja kukosa ile ajira, amekosa ajira. Je, ulidhani ukoo mzima utafanyaje hapo?
Yaani shortcut unakuta ukoo mzima unaanza kumpigia hesabu kuanzia chekechea, form 4, form 6 mpaka na chuo katumia shilingi ngapi?
Hadi chuo kama kawaida. Sasa
Alafu bado kamaliza tena anaendelea tena kuwa tegemezi kwa baba na mama. Kuna faida gani ya kusoma sasa kwa siri kama hiyo?
mbona mnatutia aibu? Mchana kweupe mnakimbizana kama watoto wadogo.
Si mwanamke bwana. Huyu mwanamke mambo alikuwa ya kukaa ndani na tukaongea kaisha. Nashangaa na kurupuka na kuanza kukimbia.
Muongo, ulitaka kunipiga.
Mke wangu, muogope Mungu. Huo ujasiri wa kuinua mikono yangu na kuanza kukupiga na utoa wapi jamani?
Good luck. Serious, tumechoka na vimbwanga vyako. Maana haiwezekani asubuhi wewe, mchana wewe, jioni wewe, wewe umekuwa nani? Eh? Yaani watu wanatafuta umaarufu kwa kutafuta pesa. Wewe mwenzangu unatafuta umaarufu wa kumpiga mkeo na kuidharau jinsia ya kike. Why? Why not? Why fyati? Umekuwa nani? Tena maskini ya Mungu, una bahati ya mtende. Umepata mwanamke mzuri, mwanamke ana stara, anakuheshimu. Good luck. Hebu ithamini thamani ya mke wako. Acha kumpiga mke wako.
Sawa jamani. Nimewaelewa sana, nimewaelewa sana. Kwanza niombe samahani. Nisameheni kama nimewakera, kama nimewakwaza kwa aina yoyote ile. Nawaahidi kabisa sitompiga tena mke wangu. Mke wangu, nisamehe mama. Nisamehe sana. Kuanzia leo sintokupiga.
Bwana, umesema mwenyewe bwana. Ikitokea umempiga tena, oh, tutageuka vyombo vya sheria hapa. Shemeji, hakupigi tena kama ulivyosikia. Nenda na mmeo.
Jamani, asante.
Ah, sawa sawa sawa.
Nashukuru sana.
Haya.
Asanteni jamani.
Ah, sawa. Fanya hivyo ndugu yangu.
Mayasa, wewe umekuwa shahidi wa matatizo ninayoyapitia. Hivyo kwa atakayenilaumu kwa maamuzi ambayo nimeyachukua, basi naomba nisamehe tu. Ni kweli nilitamani sana Goodluck au mwanaume wa maisha yangu, lakini nadhani haikuwa riziki yangu. Upendo wangu kwa Goodluck isiwe chanzo cha kuninyanyasa mimi na kunipiga kila siku.
Hata hivyo, umekuwa mwanamke jasiri sana wa kuweza kuvumilia vituko vyote anavyokufanyia Goodluck. Laiti ingekuwa mimi nisingeweza. Ila mimi nakuunga mkono kwa maamuzi yoyote ambayo utakayoyachukua.
Yani Goodluck amekuwa king'ang'anizi kweli. Yaani nimekuwa nikimwambia kila leo, Goodluck, nipe basi talaka yangu. Lakini amekuwa mgumu kweli, yani hataki kunielewa. Yaani hili swala nalichukulia yani kama vile halina msingi wowote.
Hapo hapo ndipo anapomshangaza kila mtu. Yaani ukikopo karibu naye anajifanya hakutaki, mara sijui nini, vita tafalani, tindo mmoja. Ukiwa hapo kiguna njia kukutafuta. Mimi hata simuelewi.
Queen! Fungua mlango. Queen, fungua mlango. Queen, kwambia fungua mlango.
Hey! Taratibu shemu, unapofika katika miji ya watu uwe na heshima na taazima, sawa? Kazi unagonga gonga, unajua geti bei gani hilo? Unajua bei yake?
Yaani nimefuata mke wangu, unaniambia napiga makelele. Hivi linakutosha kweli kichwani?
Mke. Kwa mke gani hasa unakuja kumfuata hapa? Mke akumpiga piga kila siku. Umeona danadana hiyo eh? Au umeona mpira kazi ya kudundisha dundisha? Taratibu. Fujo zenu nyumbani kwenu, hapa mji wa watu. Ukija uje na taratibu zako, ufuate taratibu za watu, sawa?
Ah. Kumbe wewe ndio hodari wa kuvunja ndoa za watu. Sasa naomba unisikilize kwa makini. Mimi na mke wangu tulikula kiapo, hakuna kututenganisha tofauti na kifo. Kama wewe unafikiria kututenganisha, hapa umekwama. Kwanza naona nakuchelewesha. Wacha nikakushitaki kwa kosa la kukaa na mke wangu.
Nakwambiaje? Mimi mwenyewe siogopi kesi. Hapa kwenye nanuka kesi hatari, sawa eh? Hebu kwenda miguu yenyewe kanjiwa. Mke kwa mke gani sio ulokuwa naye wewe? Nenda bwana kwenda.
Nakwambia utaozea jela malaya mkubwa wewe. Kama umezoea kwangu mimi nitakufunga.
Nenda. Malaya kubwa wewe. Ha, kashaniharibia mudi.
Hivi unaitafuta ubaya wewe mwanamke? Au unataka jamii nzima iniogope kwa kitendo nitakachokufanyia? Yaani umeamua kufika mpaka nyumbani kwangu ili nijue kwamba wewe ni mwanamke wa shoka na unajiamini sana. Sasa kwa taarifa yako, sijawahi kuwa na huruma na mwanamke mjinga na mpumbavu kama wewe. Ninachokwambia mama, jiandae ukaolewe na Wanyampala. Mambo ya ujinga na upumbavu mimi sifugi kwangu. Na wewe leo utanitambua kwa kitendo cha kunifanya na dhurula kama mbwa.
Kuolewa na kuachika sio sifa ya mwanamke aliyefunzwa. Kwa hiyo mimi nimeamua kuridhika na maisha haya kama dhamana yangu mimi mwanamke niliyefunzwa. Siwezi kujua kwa nini Mungu ameamua kunipa huu msalaba. Kwa hiyo nimeamua nimvumilie tu Goodluck, labda huenda siku akabadilika.
Nimekuwa hayo leo shoga yangu. Hivi shida zote unazozipata kwa Goodluck ndugu yangu bado umeendelea kung'ang'ania hapa. Hata kama unampenda Goodluck vipi kiasi gani? Wewe sio mtu wa kuweza kukaa hapa tena. Unapigwa, unanyanyaswa, unadhalilishwa, mara mtu anakupiga mpaka inafikia kikomo. Tena bado umeendelea kukaa hapa kwa sababu unampenda Goodluck. Kwa nini usidai talaka yako ukarudi nyumbani? Eh? Hivi huoni kama yani unajitesa? Dai talaka yako urudi nyumbani kwanza. Goodluck sio mtu mzuri.
Kwa hiyo Unataka nimwache mke wangu ili nikuoe wewe?
Unioe mimi kwa kipi? Unioe mimi kwa kipi? Mke huyu hapa umemshindwa ukataka kunioa mimi? Unajielewa kweli?
Sasa wewe kinachokuuma mimi kuwa na mke wangu ni nini?
Unachokifanya sio kizuri.
Ndio maana wewe huolewi. Kazi yako kuchezewa tu na kutemwa kama vijiji.
Nakwambia hivi, Goodluck, mimi sio Winnie. Mimi ni Salma ndugu yangu. Wewe kama umezoea kumchezea chezea huyu hapa Winnie, sio mimi. Upo baba?
Ndani Winnie.
Yaani utamuoneaonea huyo huyo, sio mimi. Yaani huyo huyo ulompata, mimi huwezi ukanionea hata siku moja. Na huna uwezo huo, na jeuri hiyo huna. Kwenda huko.
Sasa sikia wewe mwanamke. Sio kila mahusiano yenye amani yana utulivu ndani yake. Lakini kupigwa manyanyaso ndio maisha tuliyochagua mimi na mke wangu. Kwa hiyo kaa mbali sana na maisha yetu. Na ukiona mahusiano hayana ugomvi, huko hakuna amani.
Kuna utulivu wapi wewe kwenda huko bwana wewe shubamiti wewe? Mimi sio Winnie, mimi Salma ndugu yangu.
Najua nikisema Goodluck sio mume bora kwako, huenda nikawa nakosea sana. Unajua binadamu wote sio wakamilifu. Sawa. Huenda kwa vituko na vimbwanga anapokufanyia vote, unaweza kuwa ni udhaifu wake. Lakini maamuzi yanabaki kwa kwako. Ukubali kuwa na mimi au ukubali kuwa na Goodluck.
Hivi Musa, wewe una akili? Ushasema hakuna binadamu mkamilifu. Kinachokuleta leta hapa kuja kunisumbua ni nini? Sikiliza nikwambie. Nampenda sana mume wangu, siko tayari kumsaliti wala kuachana naye katika hali yoyote ile. Umenisikia eh? Na kingine, yani kiufupi, nimeridhika na maisha ninayoishi kwenye ndoa yangu na naifurahia ndoa yangu kuliko wewe unavyofikiria. Umenisikia eh? Na sitaki unisumbue tena.
Lakini wewe si unaelewa jinsi ambavyo mimi nakupenda. Yaani muda wowote mimi niko tayari hata kukuoa. Lakini pia ukiamua mwenyewe kuendelea kuwa na Goodluck pia sawa kwangu.
Kwa hiyo utakuwa chizi.
Ulichokiongea unamaanisha kutoka moyoni au unamtania? Unajua sisi sote ni vijana na vijana tunaishi kwa kutegemeana. Kwa hiyo kama uko serious na unampenda Winnie, naahidi kukusaidia. Tegemea kuwa Winnie atakuwa mke wako muda si mrefu. Cha msingi wewe nenda kajiandae kwa ajili ya kumpokea. Yaani mwanaume ameonyesha nia ya dhati ya kutaka kukuoa tena kwa kufuata kanuni na sheria zote za ndoa. Wewe unamkataa kwa sababu isiyokuwa na msingi. Sasa naomba unisikilize. Kuanzia leo mimi sio mume wako na wala wewe sio mke wangu. Wacha niende nikaandike talaka ili kila mtu ajue ustaarabu wake na tuachane kilo safi.
Mimi bado nakupenda sana na sipo tayari kukupoteza. Naomba usinifanyie hivyo.
Mimi nadhani unanifahamu vizuri. Sasa basi, kabla hujazua vurugu, naomba niachie. Niache!
Tafadhali naomba unisamehe, najua nimekukosea, tena nimekukosea sana. Lakini naomba nisamehe please, sipo tayari kukupoteza. Naomba unisamehe, tuendelee na maisha yetu. Goodluck.
Tena umenikosea sana pakubwa na umenifedhesha. Yaani mwanaume ameonyesha nia ya dhati ya kutaka kukuoa. Ninakuuliza swali. Uko tayari kwa ajili ya kuolewa na mshikaji? Sinaongea na wewe. Uko tayari kwa ajili ya kuolewa na mshikaji? Naona unanifanyia masihala. Sawa? Naona unaniletea dharau. Hello? Yes baby, niambie.
Hamna. Sawa sawa bibi wangu, nakuja. Nakupenda sana. Nakupenda sana bibi wangu.
Goodluck kwa muonekano wa nje unaweza ukamuona ni wa kawaida sana, lakini Mayasa, Goodluck ni mwanaume anayejua nini maana ya tendo la ndoa.
We, unataka kuniambia Goodluck ni fundi sana katika tendo la ndoa?
Sio fundi tu, ni fundi mwenye ufundi wa kipekee ndani yake. Goodluck ni mwanaume anayejua kumridhisha mwanamke na kumfikisha panapotakiwa, tena wakati mwingine kumpitisha katika kituo husika. Nimewahi kuwa na wanaume wengi sana, lakini sikuwahi kuwa na mwanaume kama Goodluck. Nimewahi kufanya mapenzi na wanaume wa kila aina, lakini sikuwahi kuenjoy mapenzi kama ninavyoenjoy nikiwa na Goodluck. Kiufupi, Goodluck ni mwanaume aliyenikaribisha katika ulimwengu kabisa mwingine wa mapenzi ambayo sijawahi kuyapitia. Goodluck ni mwanaume anayejua nini maana ya kukufikisha mwanamke ukaridhika inavyotakiwa. Katika ulimwengu huu bado sijaona mwanaume wa kuziba pengo la Goodluck katika moyo wangu. Wewe
Hapana bwana mpenzi wangu. Mimi naomba usifanye hivyo, usimpe talaka kabisa. Yaani mimi ninachokitaka yule aondoke mwenyewe. Isije kesho na kesho kutwa akaja kuonekana wewe umemwacha na ukampa pia na talaka. Afu kisha umemfukuza. Mimi sitaki mambo hayo yaje kutokea mengi. Unajua binadamu wana maneno madogo madogo madogo.
Wewe Winnie humjui vizuri. Laiti ungemjua Winnie hata kwa asilimia kadhaa. Mimi naona ungeniruhusu nimwache tuachane na yeye nimpe talaka kabisa.
Sasa kwani mpenzi wangu, mimi hauniamini?
Mimi nakuamini.
Yaani hiyo kazi niachie mimi. Nitalicheza varanga, wewe mwenyewe utaona. Ataondoka mwenyewe bila kutolewa na mtu yoyote.
Kweli?
Tena mchana kweupe na jua linawaka.
Maana kiukweli amekuwa ananizibia riziki na ananifanya nionekane bado mwizi kwako, wakati mimi na wewe niko kihalali kabisa. Unajua tena ninavyokupenda baby.
Mimi hapa mwenyewe yani nafanya hivi kwa ajili yangu na kwako pia.
Kweli baby.
Yaani nahakikisha nitakufurahisha.
Mayasa,
Bwana mimi naona bora hata tuondoke, maana hatari ya wenyewe haieleweki.
Mara jua, mara mvua. Sasa hivi jua. Hebu tuondoke. Mvua itakuja kunyeshea hapa hapa. Sio unajua mvua za Dar es Salaam? Ah, twende bwana.
Mvua ipo hapo.
Nafsi katika vitu vinavyoniumiza kichwa kwa hivi sasa, na hilo pia ni mojawapo. Kiukweli nimejaribu sana kuongea na Mayasa, lakini Mayasa amekuwa mbishi mno. Hasikii, hashauriki, hadanganyiki na wala harubuniwi kwa lolote lile.
Lakini Mayasa ni mtu mzima. Naamini kabisa ana uamuzi wake kuchagua mume anayemhitaji yeye. Na hatupashwi kumfuatilia kwamba tumchagulie mwanaume anayemhitaji yeye. Yeye anaweza kawa yuko naye tayari mwanaume anayemtaka yeye, na sisi hatuwezi kumzuia.
Gama, ni kweli Mayasa ni mtu mzima, lakini sio kwa Goodluck. Lakini sio kwa Goodluck. Yaani kwa Goodluck I don't know. Sitokaa ni ukubali upuuzi. Lakini pia kingine kinachoniumiza kichwa, dada yangu anaonekana kama mwizi wa mapenzi, tena kwa kuiba mume wa mtu. Na ni heri hata huyo mwanaume angekuwa from nowhere tu, mume wa rafiki yake wa karibu. Niseme tu binafsi, kutoka katika uvungu wa moyo wangu nasema hivi, afe Masai, afe Mang'ati, sitoweza kuupokea huu upuuzi hata siku moja. Yaani ni heri angetembea na mwanaume from nowhere tu ambaye hata hajulikani, lakini sio kutembea na mwanaume ambaye ni wa rafiki yake wa karibu.
Ikionekana siku Goodluck kaachana na mke wake, itaonekana chanzo ni Mayasa. Na nafahamu kabisa maisha yake Mayasa na Goodluck itakuwa hapo hatarini.
Sio ukubali upuuzi. Yaani natamani siku moja yule Goodluck yule nimkusanye, nimtikise tikise, nimtikise tikise, afu nimtie makura gani, mweke mwashi gari eneo ile nyanga nyanga, afu wewe utakuwa shahidi namba moja katika hili.
Aswa
Na mimi kweli nitakuwepo, kuna ubishi kwa sababu nafahamu hali halisi.
Mimi nadhani wanawake wanaosema kwamba ndoa ni ngumu na ni chungu ni kwa sababu wanawake wengi tumezoea sana kudekezwa na kubembelezwa na wanaume zetu. Ni jambo ambalo linatufanya sisi tujisahau na kudhani kuwa furaha pekee inapatikana kwenye ndoa.
Huyu ni shoga yangu. Unajua unanifurahisha sana. Hivi unafikiri watu wote waliokuwa wameolewa au wanawake waliokuwa kwenye ndoa zao wangekuwa wanaishi kama unavyoishi wewe kwenye ndoa yako? Unafikiri kuna mwanamke ambaye angetamani kubaki kwenye ndoa? Hey, Winnie, ndoa sio kama unavyoichukulia wewe. Ndoa sio vita mama. Ndoa inahitaji furaha, amani, upendo.
Kwa hiyo unanishauri mimi nifanyaje?
Mimi kwa sababu nakupenda shoga yangu, nakushauri tu dai talaka. Maana Goodluck sio mwanaume wa kusema kwamba aishi na wewe. Hapana. Kwa sababu mimi nakupenda na nahitaji kuwa na wewe rafiki yangu kipenzi. Dai tu talaka yako mamangu.
Hapana shoga yangu. Ni kweli napitia matatizo mengi sana, lakini bado sijafikia wakati wa kudai talaka na kumwacha mume wangu. Mimi nadhani bado nina fursa mimi ya kutumia wakati huu na kuwaelimisha wanawake wengine ambao bado hawajaingia kwenye ndoa kuwa ndoa sio sehemu ya furaha tu, ila kuna matatizo pia unaweza ukayapitia na ukayavumilia wakati ukapita, na bado mwanaume. Siko tayari kiukweli kumwacha Goodluck.
We. Ishia hapo hapo. Hivyo mwanamke mwenzio kaacha kazi nyingi za maana na za msingi kuja kukushauri vitu vyenye tija. Unamuona hafai. Yaani unamuona punguani, si ndio? Hivyo mwanamke, umelogwa. Umetumwa uje uniue ili uondoke. Halafu hivyo una ndugu hapa mjini? Eh? Hapa mjini huna ndugu? Sasa kwa taarifa yako, Kama wewe hauna ndugu hapa mjini, mimi niko tayari kukupangishia chumba, imradi tu uhame kwangu. Sikutaki, nimekwambia sikutaki wala sikuhitaji wewe. Salma mama, chonde chonde na kuomba, yuko chini ya miguu yako, kaa naye, ongea naye, huenda wewe akakuelewa, maana nyinyi wanawake huwa mnaelewana na kusikilizana. Mama, mimi na wewe mapenzi basi yalishaisha, sikuhitaji na wala sikutaki.
Hivyo nadhani mimi bado mtoto mdogo sana eh? Mimi ninachokifanya nakijua na ninakielewa vizuri.
Sawa. Hata mimi natambua kwamba wewe ni mtu mzima, na hata kwa sheria na kanuni za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania zinakutambulisha hivyo kulingana na ukubwa wa namba ulizokuwa nazo. Lakini dada yangu, kuwa mtu mzima haina maana kwamba uko perfect kwa kila kitu. Hapana. Una weakness zako kama mwanadamu. Hivyo nikiwa kama ndugu yako, ni haki na ni wajibu wangu kukushauri na kukukumbusha kwa namna moja ama nyingine.
Mimi sijakukataza au usinishauri. Nishauri mambo mengine yote, lakini kwa hili sitaki unishauri, kwa sababu sitaki ushauri wako. Nadhani tumeelewana.
Sawa, mimi nimekuelewa. Tena nimekuelewa vizuri sana. Lakini naomba nikukumbushe kitu kimoja. Hauishi peke yako katika sayari hii. Unaishi na viumbe wazito, viumbe wenye maamuzi na athira thabiti katika jambo lao. Kwa hiyo hiki unachokifanya usizani kama jamii inayokuzunguka inafurahishwa nacho. Hasa namzungumzia Winnie ambaye ndo mhanga mkuu katika swala hili. Hawafurahishwi nacho kabisa. Hakuna anayefurahia dada yangu.
Naomba unisikilize kwa makini. Kuna kitu labda wewe ukijui. Mimi sifanyi kitu kwa kuifurahisha jamii. Nafanya kitu kwa kuifurahisha nafsi yangu.
Mimi najua upo karibu sana na Winnie. Afu kinachoshangaza zaidi ni kwa nini mpaka muda huu hujafanikisha jambo letu? Au limekuwa gumu sana kulizuia?
Musa, naweza nikasema labda unaweza ukaona kwa sababu nipo kimya, ukajua labda nimelipuuzia swala lako au halina nguvu au labda halina thamani. Hapana. Mi naomba tu nikupe moyo. Mi swala lako nalifanyia kazi na naomba unipe muda wa kuendelea kulifanyia kazi. Sawa Musa? Tuko pamoja, usijali. Nalifanyia kazi swala lako.
Salima, huu ndio wakati wa kufanya jambo letu. Wewe unafikiri wakishaelewana kuna mambo yatafanyika? Si ndio itakuwa basi? Eh? Wakisharudiana tu, wakisha connect pamoja, hamna kitu tena kinachoendelea hapo. Itakuwa imefeli. Sasa hapo tunafanyaje?
Usijali. Mimi nimekuelewa mshikaji wangu. Yaani kuhusu hilo ondoa shaka kabisa.
Sawa.
Ondoa shaka.
Winnie, uko sawa au unaumwa? Kama uko sawa. Baby, huyu anaitwa Winnie na ni miongoni mwa wanawake waliokuwa wakiishi kwenye mazingira magumu, hivyo nikaamua kumchukua na kumstiri na kuishi naye nyumbani kwangu.
Nashukuru sana kufahamu wifi yangu.
Basi usilie. Kuishi katika maisha magumu sio mwisho wa mafanikio yako. Inabidi upambane na ujikaze, uwe kama mwanamke jasiri.
Na hivi ulisema baba yako alikufa mwaka gani?
He! Jamani, kumbe ulifeli na baba yako. Pole sana. Mipango ya Mungu haina makosa. Hapa unajua nini? Duniani hapa tunapita. Kwa Mungu ndo tunarejea.
Sawa, basi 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 Winnie, basi. Usilie. Usilie, pole basi. Basi basi. Basi. Sawa. Usilie, usilie. Unajua baby, watu kama hawa ukikumbusha mambo ya nyuma unakuwa unakumbusha vidonda ambavyo vimeshawahi kupona afu unamtonesha. Kwa hiyo unakuta akikumbuka anaumia sana. Pole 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 pole.
Unanichukuliaje kwa mfano? Kwa hiyo hujaona wanawake wengine wa kuchezea mpaka ukaamua kuchezea dada yangu, si ndio?
Mbona unatumia nguvu nyingi kukemea jambo lisilohitaji panic wala ukubwa wa mabavu? Labda nikwambie kitu kimoja. Goodluck uliyemfahamu zamani sio Goodluck wa sasa. Na mabadiliko yote hayo chanzo ni Mayasa. Kwa hiyo nikwambie tu, sipo kwa Mayasa kwa ajili ya kumchezea, bali nipo kwa Mayasa kwa ajili ya kumfanya kuwa mke halali wangu mimi.
Hizo drama unazonichezea tushazifanya muda mrefu. Kwa hiyo unanifanya mimi tahira, si ndio? Mimi sina akili, mimi mwendo wazimu, mimi mento. Utamuaje Mayasa kati tayari wewe ni mume wa mtu? Tena ni mume wa karibu na Mayasa.
Ngoja nikurekebishe kwanza kidogo. Kwa sasa Winnie si mke wangu. Tayari tumeshaachana. Si unanielewa? Na muda si mrefu Mayasa anaenda kuwa mke wangu halali wa ndoa kabisa bila kipingamizi. Mimi nimeshaachana naye. Sijui wewe.
Musa, mimi nadhani unapoteza muda wako kunifuatilia mimi. Na huo muda unaopoteza, kama ungeupoteza kutafuta mwanamke mwingine, huenda hata ungeshampata tayari.
Binafsi mimi sioni kama napoteza muda. Kwa maana kitu kizuri huwa hakipatikani kiwepesi wepesi kama hivyo unavyodhania. Ni heri nifike salama kuliko niwahi kufika, lakini nifike kwa mashaka.
Kweli wewe unajua kujifariji. Nadhani mwanzo hukunielewa. Wacha nirudie kwa faida ya mawazo yako. Katika dunia hii nipo tayari kupoteza kila kitu, lakini sio kumpoteza Goodluck. Hivyo basi, huo upumbafu wako sipo tayari kuendelea kuusikiliza katika masikio yangu, iwe mwanzo na mwisho. Nadhani umenielewa.
Hivi unachokizungumza ni kinatoka katika akili yako ama nisije nikawa naongea kumbe naongea na mtu mwingine kabisa kupitia kivuli chako?
Yaani ninayezungumza ni mimi mwenyewe. Haya ninayozungumza yanatoka katika mwili wangu, unamaanisha katika kifua changu, katika akili yangu, bila kushinikizwa na mtu yoyote, bila kushauriwa na mtu yoyote. Yaani namaanisha kwamba ninachokizungumza ninamaanisha ni mimi mwenyewe nimeamua kukwambia.
Hapana. Sio kweli, nakataa. Sio kweli kabisa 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 kabisa, nakataa. Yaani wewe haiwezekani mwanaume anakudharau kiasi cha kwamba anakuletea mwanamke nyumbani kwako kwanza.
Anamleta mwanamke chumbani kwako kwenye kitanda unacholalia wewe. Eh? Alafu bado tena umeendelea kung'ang'ania hapo hapo. Ah, hapana. Mimi nakataa, sio kweli. Yaani nakataa leo mpaka kesho.
Ni kweli, lakini mimi naona sawa tu. Ipo siku atakuja kujua mimi ni wa muhimu kiasi gani kwake.
Haya. Wewe endelea, utakuja kupata maradhi pasipokuwa na sababu ya msingi.
Mimi nadhani mnanionea tu bure na kunipa madhambi ambayo sio nihusu. Huyo mume wenu kaja kwangu mwenyewe, wala hata sikumuita. Sikumfunga kamba wala sikumuitia polisi. Mwenyewe na miguu yake katoka kwako kaja kwangu.
Sasa kama alikuja mwenyewe, kwa nini usingemuacha? Alafu tungeona angefanya nini? Kibaya zaidi unajua kabisa yeye ni mume wa rafiki yako alafu unatembea naye.
Ha, kwa kweli mimi huruma hiyo sina. Rafiki yangu, at least hata angekuwa ndugu yangu kidogo hata ningemuonea huruma. Rafiki yangu, kuna urafiki mbele ya mapenzi. Mtu kaja mwenyewe, sikumuita, sikumuomba aje kwangu. Mwenyewe kaja. Na pia yeye mwenyewe anajua kama yeye ni mume wa mtu. Kilichomfanya toke kwake akaja kwangu. Kitu gani? Kuna vitu kakosa ndio maana akaja kwangu.
Wewe sio mtu wa kunifanyia hivyo. Unajua vizuri sana maisha yangu. Na pia unajua vizuri mahusiano yangu. Ni kweli sina mahusiano mazuri na mume wangu, lakini nilitegemea wewe ndio utakuwa mtu wa kwanza kunionea huruma mimi. Lakini umetumia matatizo hayo kama opportunity ya kumchukua mume wangu. Yaani unamchukua shemeji yako bila hata aibu.
Leo umeshindwa kuthamini chozi la mwanamke mwenzako, basi tambua na wewe hata chozi lako halitakuja kuthaminiwa na mtu.
Kwenda mwana kwenda.
Mbwa wewe. Wewe ni tuondoke rafiki yangu.
Usinichanganye mie. Huyo
Mtoto ni wa Salim.
Ndiyo, ni Wasalimu.
Kwa taarifa tulizozipokea wote, tulijua kabisa kwa sasa wewe ni marehemu na haupo kabisa katika sayari hii.
Baada ya kupata kipigo kizito kutoka kwa Salimu, ilinipelekea kupoteza fahamu, na madokta walitoa taarifa ya kifo changu baada ya kunifanyia vipimo. Hivyo familia yangu ikabidi iandae taratibu za mazishi. Lakini huwezi amini, siku moja kabla ya taratibu za mazishi kufanyika, nilipata fahamu. Kiukweli hakuna aliyeweza kuamini, kuanzia familia yangu, madokta na hata watu waliopata taarifa hizo hawakuweza kuamini na kusahau kwa mwenye jukumu la kutoa ni aliyetoa pekee. Baada ya kupata fahamu, madokta walishauri nipate muda mrefu wa kupumzika ili niweze kutuliza akili yangu. Hivyo familia yangu ikabidi ifanye maamuzi ya kunipeleka mkoani. Baada ya kufika mkoani na kukaa kwa miezi kadhaa, bado moyo wangu uliendelea kuishi ndani ya kifua cha Salimu, huku nikiamini kuwa Salimu ndiye mwanaume pekee wa maisha yangu. Nijitahidi sana kumsahau, lakini nilishindwa. Hivyo nikabidi nifanye safari ya kuelekea mpaka kwenye kituo alichokuwepo. Nikamtolea dhamana, akatoka. Ndipo tukaanza upya mahusiano yetu na maisha yetu mapya.
Pole sana. Sasa ilikuwaje ukarudiana na Salimu?
Changamoto na misukosuko ni moja ya maisha yetu, hivyo huwezi kuviepuka zaidi ya kuvizoea.
Usijali sana, wewe nenda kalale. Nitalala hapa hapa pananitosha.
Hapana Wini, hivi unadhani watu wakija wakitukuta au wakikukuta wewe umelala hapo nje, si tutaonekana si wapangaji wazima humu tuna roho mbaya, tunakuacha wewe mpangaji mwenzetu unalala nje kweli? Inuka twende ndani tukalale, mimi ndani nalala peke yangu.
Kuwa na amani Salma. Wewe nenda kalale. Nitalala hapa hapa. Asante kwa kunijali.
Sasa utalala hapa nje mpaka lini? Eti Wini.
Hupaswi kunionea huruma. Unapaswa kunitukana, kunidharau na kuninyoshea vidole kwa upumbavu ninaoukumbatia. Nenda kalale. Kalale Salma.
Samahani. Chakula kimeisha ndani. Kwa naomba unipe pesa.
Bila hata kuniuliza nimeamka. Unaniomba hela ya chakula. Ndivyo ulivyofunzwa kwenu? Na kuuliza wewe, ndivyo ulivyofunzwa kwenu? Kwanza unaniomba hela ya chakula kama nani?
Baby, unajua huyu naye anaonekana kama ana ukosefu hivi kama akili hivi. Unaweza ukampiga alafu ukapata matatizo mengine. Usije ukapata kesi bure. Mimi nachoona bora tu hata tuondoke.
Sasa naomba unisikilize. Kuanzia leo iwe mwanzo na mwisho kuniomba hela ya chakula. Sina wake wawili, nina mke mmoja.
Usikubali maisha yakukoseshe vitu vyako vya msingi. Usikubali matatizo yakupotezee mtu umpendaye kwa dhati. Usikubali matatizo yakunyime vitu vipendavyo. Matatizo, changamoto na misukosuko ni moja ya maisha yetu, hivyo huwezi kuviepuka zaidi ya kuvizoea.
Kuna swali nataka nikuulize.
Swali gani?
Umefikia wapi kuhusu swala la dada?
Nimeamua kuachana nalo na kuamua kumwacha afanye kama anavyotaka yeye.
Kwa hiyo umeridhia dada yako aendelee kuchezewa na Goodluck?
Ya, wacha iwe hivyo. Unajua, binafsi na uwezo wa kuzungumza naye na akanielewa, lakini sina uwezo wa kumlazimisha kile anachotaka mimi au kile ninachokielewa mimi naye aweze kukielewa. Binafsi tu niseme kwamba nimejiandaa kupokea kila jambo litakalokuja mbele yangu kutoka kwa dada yangu. Kwa hiyo swali ni lako.
Halo. Unaumwa? Okay, sawa. Ngoja nipite kwa wakala maana hapa sina hela. Napita kwa wakala mara moja afu na simu. Wakati naelekea nyumbani kwake nikapitia kwa wakala mara moja. Lakini cha kushangaza nimefika nyumbani kwake sijampata. Na napiga simu yake haipatikani. Sijui atakuwa ameenda wapi. Na nilivyokuona naamini kwamba wewe utakuwa na majibu sahihi kuhusu dada yako Mayasa.
Kilichokutokea wewe hata mimi pia kimenitokea. Mayasa alinipigia simu na akanipa habari juu ya ugonjwa wake. Hivyo ikanilazimu kufunga safari mpaka nyumbani kwake. Lakini cha kushangaza sikubahatika kumuona. Nimempigia simu si chini ya mara 10, lakini simu yake haipatikani. Sikuchoka wala kukata tamaa. Nikafunga safari mpaka kwa marafiki zake wote nawafahamu mimi na sehemu zote ambazo anapendelea sana kushinda Mayasa. Lakini nako pia safari yangu haikuweza kuzaa matunda. Yaani kiufupi niseme sielewi na sijui hata cha kufanya. Yaani sijui dada yangu atakuwa ameenda wapi.
Sasa atakuwa ameenda wapi?
Kiukweli sina jibu ya swali lako. Kwa maana hata mimi niliamini kabisa mtu anayejua ni wapi dada yangu Mayasa alipo ulikuwa ni wewe. Sasa kama na wewe haujui ni wapi alipo Mayasa, brother, ishakuwa tatizo. Ili ishakuwa tatizo.
Sasa tunafanyaje?
Hapa cha msingi kilichopo, naomba tusichoke. Hebu tuendelee kumtafuta. Unajua mimi sielewi. Yaani mimi sielewi kabisa hata kidogo.
Maana haiwezekani Palestina hayupo, Amana hayupo, mpaka Muhimbili hayupo. Ah, blaza, hapa sio kweli. Hapa kuna kitu kinaendelea, nakwambia hapa kuna kitu kinaendelea.
Mimi nadhani huu si muda wa kuanza kulaumiana. Na huu si muda wa kuanza kumtafuta mchawi ni nani. Cha msingi tuendelee kumtafuta Mayasa. Na ikifika jioni tukatoe taarifa polisi kwa msaada zaidi ili tuendelee kumtafuta. Lakini huu si muda wa kuendelea kulaumiana.
Unatambua unazungumza na mtu mzima tena mwenye akili timamu? Unaitambua jambo hilo?
Unamaanisha nini?
Ukisema wewe hujui Mayasa alipo, unaniongopea. Tena unaniongopea kwa kiasi kikubwa. Naomba uniambie shortcut, umempeleka wapi dada yangu Mayasa? Basi.
Una akili kweli? Yaani mimi niache kazi zangu za maana na za msingi niendelee kutafuta Mayasa? Ni hali nikiwa najua Mayasa aliko. Kweli mimi naweza kufanya ujinga na upuuzi kama huo? Kwa hiyo mimi najua wewe kijana nahisi unavuta bangi.
Nakuza Goodluck unanitusi, si ndio? Mimi sina akili. Goodluck mimi mjinga.
Mimi siwezi kuacha kazi zangu nianze kumtafuta Mayasa ni heo wakati najua Mayasa yuko wapi. Hiyo itakuwa ni upumbavu au ni utaila? Mayasa, uko sawa kweli?
Amna, mbona mimi nipo sawa tu. Naambie.
Maana sijakuzoea hivyo. Kama uko sawa, sawa nayo pia. Hivi siku ile wakati unaumwa ulilazwa hospitali gani? Maana siku ile tulizunguka Kindamana, Mwananyamala, Palestina, Muhimbili, kote haupo.
Yaani siku ile mngezunguka hospitali zote, vitongoji, hospitali za wilaya, za mkoa, msingeniona. Kwa sababu Goodluck, ugonjwa naumwa mimi sio ugonjwa wa hospitali. Na hata hivyo namshukuru sana Winnie. Winnie ndo kasababisha niwepo mpaka hapa nilipokuwa.
Yeye alijuaje kama ugonjwa unaoumwa wewe sio wa hospitali bali ni kwa wataalamu?
Yaani Mungu ni mtu ajabu sana. Anaweza akaninyima mimi upeo akampa mwingine. Winnie alipokuja mimi kuniangalia ndio akagundua kuwa mimi ninaumwa na ugonjwa naumwa sio wa hospitali, ni ugonjwa wa wataalamu. Na hata hivyo roho yangu inaniuma sana kwa vitendo ambavyo nilivyomfanyia Winnie. Winnie ni mtu mmoja ambaye nzuri sana, sikupaswa kumfanyia yote niliyomfanyia. Roho yangu inaniuma sana, kwa nini nimemfanyia haya yote?
Baby, usifike huko. Mbona haya ni mambo ya kawaida? Kwanza situpotezee muda. Ni jambo la kawaida sana, wala usiumie. Sasa sikia, ngoja nikakuchukulie dawa, maana najua wewe ni mtoto wa kunywa dawa mpaka usimamiwe ndio unywe dawa. Nakuja nakuletea dawa unywe nikiwepo. Sawa?
Sawa. Najua nimekukosea sana Winnie, naomba unisamehe. Pamoja na yote niliyokufanyia, nilikutukana, nikakukejeli na kukudharau pia. Lakini wewe yote hayo hukuyajali. Ulinichukulia mimi kama ndugu yako. Nilipokuwa na shida ulinisaidia. Mimi hapa nia na dhumuni langu la kukuita hapa ni kukuomba msamaha na kukuambia kuwa naachana na Goodluck kuanzia sasa. Arudi katika ndoa yake na arudishe mapenzi ya dhati kwako. Naomba unisamehe sana Winnie.
Hapana Mayasa, usiseme hivyo. Hata wewe ni wa thamani sana kwenye maisha yangu. Umekuwa mwalimu mzuri sana kwenye mahusiano yangu na ndoa yangu pia. Kitu usichokijua, Tangu umekuwa na Goodluck, Goodluck amebadilika sana. Goodluck amekuwa mwema sana kwangu, kitu ambacho kinanipa faraja. Natamani Goodluck akuoe wewe mke mwenza.
Win, are you serious?
Niko serious. Naomba ukubali ombi langu please. Na kama Goodluck hatakuwa tayari kuwa na wake wawili, basi mimi nitaondoka nikuachie Goodluck. Goodluck, naomba umuoe Mayasa awe mke wako halali. Nakuomba mume wangu.
Tuondoke.
Tunaweza kubadilisha ngano ikawa chapati, sambusa, maandazi. Lakini katika hivyo hatuwezi kubadilisha ngano ikawa ugali ama ikawa mboga.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Namaanisha kwamba nimejitahidi kadri ya uwezo wangu kumshawishi Winnie aachane na Goodluck, lakini imeshindikana. Nimeshindwa. Yaani ni sawa sawa na kutafuta ukweli mahakamani.
Unataka kuniambia zile juhudi zangu zote, pesa zangu, mambo yote ambayo nimefanya, nimepita huku na huku. Yaani kwa kweli unaona ni rahisi sana kusema hivyo eh? Yaani huoni kama kuna tatizo hapa? Yaani nakuomba hili jambo usilifanye kama vile liwe. Yaani sio nikueleze vipi ili unielewe.
Pesa inaweza kununua ngono, lakini haiwezi kununua mapenzi. Kwa hiyo mimi ninachokuomba, kule swala lishabuma, lishashindikana. Kwa hiyo naomba tu utafute njia nyingine.
Salima, kutafuta mtu mwingine ni ngumu sana. Moyo ukipenda umependa, na moyo ukikataa umekataa. Sawa, nitasema okay, sawa, naliacha liende, lakini sasa moyo umependa. Lakini sawa, utafanyaje? Ndio ishakuwa, itakuwa iendelee tena hivyo hivyo.